Zungumzia.
Asante sana. Thank you. Asante. Thank you. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Riggy G, CS wetu wa Education pamoja na PS wote wawili, wa MPs wetu wote pamoja na senator wetu wa Kiambu ambaye niko naye hapa, ndugu yangu Wathang'wa, viongozi wote walioko hapa, ndugu yangu Deputy Governor wetu Mheshimiwa Moshisho, watu wa Kajiado, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, asante sana. Napenda kusema mawili, na nikienda kusema mawili, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuomba nimuite mama, anaitwa Mama Wakapa. Nimekuomba hiyo ruhusa nikate hiyo protocol kidogo. Huyu mama amekuwa sasa kiongozi katika Kajiado yetu hapa kwa miaka 42. Huyu mama anaongoza vikundi 41 ambaye iko na vikundi watu 1500. Wamejenga nyumba mbili na sasa wamejenga nyumba moja ambayo iko na orofa 4, na sasa wamenunua juzi nyingine ambayo iko na orofa mbili, orofa tatu, na saa hii alikuwa tu anataka kukusalimia na kusema jambo ili na kuomba kama senator wa Kajiado tukuje tuwasaidie, maana hao members wake ni wamama ambayo wako na zaidi ya miaka 100. Kuna wale wako na zaidi ya miaka 100 na wengine miaka 90, 80 years old, na wako katika ule ushirika. Na kwa sababu mimi ni kiongozi katika Senate, kuwa chairman katika cooperatives, tuko na ndugu yangu Gakuya, yeye akiwa chairman katika National Assembly, mimi ni chairman Senate. Tukasema tukuje tuwasaidie hawa mama, maana wamefanya kitu mzuri na itakuwa mfano mzuri sana. Wacha tu akusalimie, maana nimesema yote. Wewe mwambie ile kitu unataka kumwambia. Ya mwisho, asanteni sana. Asante, asante. Wacha tuseme kwa sababu ya muda. Mimi ninajua watu wa Kajiado North wameona mambo mazuri kwa kipindi hii ambaye Mheshimiwa Ngogoyo ni MP. Huyu kijana huyu ni mwanaume na nusu, na ninataka kusema Mungu amjalie tukiendelea kufanya kazi pamoja katika kaunti hii. Ya mwisho, yale project ambayo Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais tumezungumza hapa, tumeongea juzi na waziri wa barabara kwa sababu ya zile project ziko katika North hii. Mimi ninajua wewe unaelewa, na kama viongozi wa Kajiado tumezungumza hiyo, na hawa watu wetu wanangojea, maana tunaamini katika serikali yetu. Ya pili ni mambo ambayo iko katika mikononi mwetu, mambo ya Amboseli. Sitakosa kusema ya kwamba serikali yenu Pamoja na Mheshimiwa Rais, serikali yako pamoja na Mheshimiwa Rais iliweza kutuahidi ya kwamba kufikia wakati huu, mwaka huu, tutaweza kuwa na Amboseli katika kaunti yetu ya Kajiado. Mimi ninaomba ya kwamba tuweze kutimiza hiyo kwa mapema, kwa haraka, ili tuweze kuona ya kwamba Amboseli imekuja mikononi mwa kaunti yetu ya Kajiado. Project zote zimezungumziwa na tumezungumza pamoja na wewe, lakini ile project ambaye iko hapa sasa hivi ni mambo ya shule. Hizi shule zetu katika Kajiado North ni chache na ziko na population kubwa. Umeona hii iko na population kubwa, ile ya Matasia Secondary School iko na population kubwa, na tunaomba ya kwamba serikali yako iweze kutusaidia ili tuweze kupata miradi hizi ambayo tumeomba. Mungu awabariki sana, tunakupenda, tunataka kusimama na wewe na tutaendelea kusimama na wewe. Mamba ambaye, ngoja kidogo niseme hiyo. Watu wa Kajiado North, watu wa Kajiado North, tuko chini ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ama namna gani? Tuko hapa na hatubanduki Mheshimiwa Rais. Tuko pamoja na wewe na tutaendelea pamoja na wewe. Masaini wanasema Rigathi Gachagua. Na sisi unajua huko na